Halo mama, assalamu alaikum. Shikamoo mama yangu. Nashukuru umeipokea simu yangu, kwani nilikuwa na msongo wa mawazo sana kupitia simu yako uliopiga kwa jirani juzi. Nilihisi hutoipokea simu yangu kutokana na simu yako ya juzi sikuipokea. Si tu kuipokea, bali nilikuwa nimeiacha mbali mama yangu. Simu yako ilikuwa ya kuumiza mno, ya kusononesha sana, japo sikuisikia, bali nimepewa maelekezo yote uliyoyatoa kwa jirani. Nashukuru sana, ujumbe umenifikia mama yangu, ila mwanao najua haujui kwamba na mimi maisha yamenipiga mno. Pamoja na kwamba uliona picha zangu kwa Hamisi, lakini mwanao nimechalala ajabu. Hivi mama, unajua hizi simu kubwa za kupalasa huwa tunanunua kwa ajili ya kutazama ulimwengu tu, lakini siyo maisha yetu halisi tuliyo nayo. Hivi unajua mjini kwamba mimi nimepanga, na hapa ninavyoongea na wewe vyombo vyote vimetolewa nje. Nadaiwa kodi mama yangu, nadaiwa pesa za watu na mwenye nyumba, nadaiwa kodi ya miezi 6 ambayo thamani yake ni shilingi 190,000 tu. Ona mama yangu imenishinda leo, nadhalilika, vitu viko nje. Kumbuka na watoto, kumbuka na mke. Nakupenda mama yangu, ipo siku yale yote uliyoyaongea nitayatimiza. Wewe ni mama yangu, wewe umeniongoza katika njia iliyonyooka, wewe umeniongoza kwenye mengi. Tafadhali, sijawahi kukudharau. Niongoze katika njia zilizoendelea kunyooka mbeleni mama yangu. Naomba uniongoze katika hili, pengine naihitaji hata dua yako, kwa kuwa dua ya mzazi kwa mtoto hupokelewa. Nakushukuru mama yangu. Ni mimi mtoto wako Kijoka Kidogo, maiti ya ajali.